Binadamu kawaida ni ana jicho la sampulio kuona zile athari na kutumia jitihada zake zote kuzishughulikia. Na kama akitumia dawa kwa kipindi fulani maumivu yakatulia, huamini kwamba dawa ile inamtibu na ni nzuri kwake. Na katika ulimwengu wa sasa hivi ambapo kila mtu amekuwa ni binadamu, ni daktari wa maradhi yake. Madhali dawa ya jana aliyoandikiwa na daktari ilimpa nafuu, akishajua jina lake sasa haendi tena kwa daktari. Na hasa ilipokuwa afya ni biashara, anachokifanya ni kwenda pharmacy moja kwa moja, naomba dawa fulani, na wale wanafanya biashara wao wanampatia. Sasa hugundua dakika ya mwisho, wakati ambapo hali yake imeshaharibika, ndipo hugundua kwamba hakuwa akitibu tatizo halisi, bali alikuwa akitibu athari na matokeo ya lile tatizo. Na katika jamii zetu hasa tumebaki sisi watu wa ulimwengu wa tatu, mara nyingi tunawahi kumpeleka si kwenye vipimo. Tukiona tatizo limezidi, tunatafuta waganga ili waseme kwamba kuna kitu gani. Na wao vile vile ni wafanyabiashara, wakishamtizama wanakusoma saikolojia yako, kisha wanakutibu kwa namna unaofaa kutibiwa wewe, yani vile walivyosoma ile akili yako ikoje, una relax kwamba umetibiwa. Sasa hili ni tatizo la binadamu, na sote tumepitiwa na hali hizi za kwamba una UTI lakini wewe unameza dawa za homa kwa sababu unasikia homa, lakini hujaenda kupimwa ukaonekana kwamba una tatizo gani. Vile vile maradhi ya jamii, kama ambavyo mtu binafsi anaugua na jamii pia inaugua. Maradhi ya jamii ndiyo haya tunayoyaona katika jamii zetu leo hii. Kuna liwati, ni maradhi ya jamii. Kuna kubaka, ni maradhi ya jamii hayo. Na maradhi mbalimbali tunayafahamu, jamii imekufa, hakuna maadili, hakuna utu. Tatizo la zinaa ni kubwa sana katika jamii zetu, na maradhi mengi mengine tunayoyafahamu. Walimwengu wa leo bado wanaendelea na tatizo lao lile lile la kutibu athari na matokeo ya maradhi. Na ndipo utakapoona tunapozungumza kuhusu kuenea kwa maradhi ya ukimwi kwa mfano, tiba ya dunia leo hii ni nini? Ni kugaia watu kondom ili wajikinge na maradhi, ni kuzungumza na watu kwamba wanapofanya lile tendo waepuke vipi kushikwa na maradhi. Kwa hivyo ulimwengu umefocus katika kuhakikisha unawaelimisha watu zile njia zinazoambukiza na namna ya kuepuka maambukizi. Lakini ulimwengu haujatizama kwamba chimbuko la haya maradhi hasa katika mahusiano ya kijinsia ni nini. Na Uislamu unapokuja kutizama maradhi ya jamii yoyote ile, huwa unatizama chimbuko na athari zinakuwa zimetatuliwa pindi chimbuko la maradhi linapokuwa limetatuliwa.